Familia hii pia yuko binti yao mmoja, huyo hapa Tano. Tano yeye kidogo akili zake afadhali, lakini yeye sasa amekuwa na janga jingine katika mitihani ya maisha. Amejikuta amegeuka changudoa. Anaenda kujiuza huku na kule na kule. Though tumemwelimisha sana kumwambia kwamba hii kazi haifai kabisa. Lakini mpaka tunafika tunaanza kumuelimisha tayari amepata madhara. Naambiwa Tano pia naye alishawahi kukutana na wahuni mara kadhaa, akafanyiwa vitendo vya ovyo. Sasa hapa tunapoongea, Tano yeye tayari anaumwa. Yaani anaumwa, anaumwa, anaumwa tena. Ana vidonda mbele, yaani haja ndogo na haja kubwa nyuma. Kote ana vipele, ana vidonda vikubwa, vinatoa usaha. Hebu sikiliza kwanza tukiongea na Tano hapa.
Ehe, kwa nini hawezi kunyanyuka? Eti naambiwa hawezi kunyanyuka. Rafiki yangu nipishe, nitarudi na wewe baadaye, sawa eh? Naona kuna msaada unahitajika, lakini ngoja kwanza. Ehe, hawezi?
Hawezi kunyanyuka, yani kageuza nyuma na mbele.
Nani amemfanya hivyo? Eti mambo. Mambo ndugu yangu. Nakuoji. Tuongee bwana, tuongee ili upate matibabu. Tunahitaji matibabu.
Huyu Tando mwenye onyo huyu.
Unahitaji matibabu? Ila wewe mzuri. Unaitwa nani na urembo hivyo? Eti unaitwa nani? Nataka mwenyewe niambie, unaitwa nani? Mrembo. Jamani hakuna kaka eh? Eti. Kwani ana shida gani?
Anaongea anaogopa kubebwa.
Anaumwa nini kwani?
Yani kageuzwa.
Lini na lini hiyo?
Yala na wiki.
Ana wiki amegeuzwa. Amegeuza wapi?
Anajiuza.
Kaanza lini kujiuza?
Yani ana mwaka wa pili.
Naye pia anahitaji msaada. Sasa lini ataacha? Mbona ni kazi ya hatari sana hii.
Yani hatuelewi, yani alipa anajinyea.
Wewe kweli?
Ndio, yani usawa unamwaga huyo. Usimshike.
Eti jamani kweli? Njooni basi huku, pandeni huku, njooni huku tuongee vizuri.
Bali ya wote kuzungumza jamani, yuko jirani huyu mama mweupe hapa. Ngoja ajitambulishe, ametuambia na inasemekana kwamba yeye huwa anawasaidiaga. Ndio.
Yaani ni kweli kabisa kwamba hawa ni majirani zetu, lakini wanaishi kwenye maisha magumu sana kwa sababu watu wa kuwapigania hawapo. Na kwamba kwa sababu gani tunasema hawapo? Wako viongozi ambao wametuzunguka, lakini watu ambao wanakuja kuwafanyia uharibifu wanakuja nyakati za usiku wa manane. Hawa sio kama hawajielewi kwamba nani amefanya kitendo kibaya. Wanaelewa, lakini kutokana kwamba watu wenyewe ni wadhaifu wa akili. Kwa vile hata sisi majirani tulikuwa tunaomba hata serikali basi isimame. Kwa sababu kama juzi huyo mtoto mdogo wa kiume sijui ni miaka 9 amerudi anatoka mavi. Sisi majirani tumemkimbilia, mbona mavi yanakuvuja hivi? Kuna mtu amenichukua hapa, ameenda kunifanya vibaya. Ameenda kunifanya vibaya. Kwa maana hiyo sisi tunaomba tu serikali kwamba
Ongea. Unacheka unalia?
Yani tunamhurumia.
Kwa maana hiyo sisi tunaomba tu serikali. Tunaomba serikali kwamba iwasaidie kwa sababu familia mzima, baba, mama na watoto wote ni wadhaifu wa akili. Kwa vile wote akili zao ziko chini, yani hakuna mtu mwenye ufahamu na hakuna mtu aliyosoma.
Yani wote akili yao sio.
Hata sasa hivi ukisimama na kuwauliza kwamba wewe una miaka mingapi, mama atasema na miaka 2, mjukuu wangu ana miaka 10. Bado ni wadhaifu wa akili. Hata hivyo wanakula kwa misaada kwamba kama mtu hajasimama kuwasaidia wanalala na njaa.
Kwa vile tunaomba Mama Samia asimame kwa ajili ya hawa, awatetee.
Sawa sawa. Sasa nyinyi majirani mnawasaidia nini?
Tunajitahidi kuwasaidia kama msaada wa chakula, maana kutokana na maisha na hali ilivyokuwa ngumu. Mtu ukipata unaona kwamba umekizi kwenye familia yako tu, lakini ukipata kidogo unahitajika uwachote. Hata hivyo vitu wanavyopika vimetoka msaada kwa watu, nikiwemo na mimi.
Oh. Hongera sana ndugu yangu, hongera sana.
Vimetoka kwa watu. Kwa vile tunaomba hata huyu ambayo haoni hapo.
Ehe.
Ukimuuliza anaweza akakujibu, japokuwa akili zake sio, lakini mtu akija anawaingilia, anawalawiti na mama, baba, yani wanabakwa.
Kwani hamna mlango hapa?
Mlango ndio upo, lakini milango yenyewe haifungwi.
Kama mlango upo kwa nini wanaingia bibi?
Wanaingia kufuatana, wanachelewa kuingia.
Wanachelewa kuingia na
Wanachelewa kuingia, wanaingia mangine saa 10, mangine saa 9.
ndo wanaingia. Wewe wameshawahi kukufanyia vitendo hivi?
Nani?
Wewe
Mimi nifanyia.
wanamfanyiaga nani wakiingia ndani?
Fanyia huyu hapa na huyu hapa. Huyu hapa alipo hapa hata kunyanyuka hawezi. Ni mimi hapa nainjika maji na mkanyaga. Alipo anatoka funduku.
Funduku ndio nini funza?
Wala funza wale.
Kwa sababu gani anatoka funza?
Tiwa nyuma na mbele.
Nani anayemfanyia vitendo hivi?
Akimuelewa najiuza.
Anajiuza huyo mtu anayekujaga usiku au watu wanakuja usiku?
Aje anaenda mwenyewe.
Mjumbe unasema?
Huyu anajiuza yeye mwenyewe, anaenda mwenyewe.
Ila anajiuza kutokana na akili, udhaifu wa akili na maisha magumu. Kama wangekuwa wanapata chakula kwa wakati, malazi mazuri, nafikiri asingeweza kufikia hatua hii ya kujiuza. Kwa sababu kama yeye kujiuza, je na wale?
Embu wapi na wapi na wapi panauma? Embu ongea na sisi wanawake wenzako. Wapi na wapi panauma?
Upate msaada wewe.
Ficha sura, ficha sura yako na mikono. Aya, tuambie wapi na wapi panauma.
Asema.
Tuambie upate msaada.
Upate msaada upeleke hospitali ukapigwe sindano. Ona kwanza usawa unatoka.
Wapi na wapi panauma? Niambie, niambie.
Yaani ni kweli. Kama kuna uwezekano unaweza kumchukua kampeleka Temeke au Muhimbili au
Eti kweli mama. Shikamoo mama. Pole mama kwa hivi vitendo. Baba. Bibi umejipangaje sasa? Mbona hali iko hivi? Eti mwanangu. Usikubali kudanganyika. Hebu njoo hapa tuongee. Njoo shuka kaa hapa tuongee. Usikubali kudanganyika. Nani na nani anakudanganya? Eti njoo. Tano mambo.
uongee tano. Sasa unakataa nini wewe?
Tano, unajua mimi marafiki zangu wengi madokta, tutakutibia ujue haraka haraka. Niambie.
Yaani anatoka wale funduku wale. Sasa bila kusema hivyo utapataje msaada?
Wewe unadhani msaada gani apate? Eti Tano apewe msaada gani unadhani?
Yaani kumpeleka hospitali tu. Babake kanunua vidonge mpaka kamaliza, lakini tunaona hali bado. Mimi najitahidi kuinjika maji.
Ni sehemu gani haswa, sehemu gani?
Yaani sehemu za asili na ya nyuma. Tunajitahidi kumwinjikia maji.
Ni vipele tu?
Ni vipele hapana, yani karibiwa.
Kuharibiwa au vipele? Jamani wanawake wenzangu.
Anasema amemuingilia vibaya, yani ameingiliwa kinyume cha maumbile, na huku mbele sijui amemchangia, kwa hiyo amepata maumivu.
Tunajitahidi sana kuinjika maji lakini ni hali ni ngumu.
Tano. We Tano we.
Yaani anamwaga usaha tu alipo hapa.
Tano, lini twende hospitali? Niambie basi, kama hutaki kuongea mimi nitajie siku tu, mimi nitakuja nikubebe twende hospitali. Lini? Nitajie siku au nije kesho? Eti nije lini?
Tano. Yaani kabla sima naongopa ujaribu kumnyanyua utamuona hali yake.
Ulishawahi kumtazama? Mtazamaji, kama ulivyosikia, hii familia inaishi kwenye wakati mgumu sana. Kula yao ya shida, lala yao ya shida. Mama Tano kaongea, naye pia huwa wanambaka usiku wa manane. Nimemlaumu sana mjumbe.
Bahati nzuri wakati niko na mjumbe akawa anakusanya hela ya sungusungu, nimejiuliza sana. Kwa hiyo kumbe mtaa huu una sungusungu, wanashindwaje kuwalinda hawa? Mi nasikia wasiwasi, wanashindwaje kuwalinda hawa? Lakini mwisho wa siku tukataka kuingia kuyaona maisha yao halisi ndani. Mungu wangu, Mungu wangu, angalia chumba hiki, ndio chumba ambacho analala. Mungu wangu. Jamani, hawa watu wanahitaji msaada. Hawa watu wanahitaji msaada. Hii familia wanaishi Mbagala. Hem, tuingie chumba cha pili kwanza. Kwa kweli hali sio nzuri, wanahitaji tuwasaidie jamani. Ndugu zangu wa Kristo, juzi imetoka kula Pasaka, ndugu zangu Waislamu.
Chumba ndo unaishi Tano? We, haya, hebu ingia ndani tukaone maisha ya Tano hapa mlangoni. Of course. Okay. Kiukweli sapoti inahitajika. Hiki ndo chumba cha Tano. Tano unalala kwenye nini? Kwenye godoro, yani godoro hiyo tayari imekwisha kabisa. Jamani, nawaomba turudishe tabasamu kwa hii familia. Nawaomba Watanzania turudishe tabasamu kwa hii familia. Haya, na huko nalala wangapi kakangu?
Huku wapo wawili tu na mmeo tu uko nalala wawili tu.
Nani na nani?
Ah, lakini mimi nimsahau.
Sawa.
Msalimia si Bigozi kwa Kashko. Mmoja tu kuja kuangalia basi. Kuja kusalimia ondoka.
Jago mnalala chumba gani?
Tano. Anaumwa,
Anaumwa nini?
yaani tuseme ana vidonda matakoni, kwenye mali asili. Kila ukimuuliza anaongopa kwenye mapaja, ukigusi kwenye mapaja hamna chochote, yapo vidonda vipo matakoni.
Vipi? Ni vikubwa sana, anaumwa sana au?
Kama hapo unamuona hapo, kuinuka hawezi, tunamuinua, tunampeleka chooni, tunamkonda na maji ya moto, tunamsafisha.
Wewe sasa mbona yeye mwenyewe hataki kusema?
Anaficha, sijui anachoficha anaficha nini. Bora tu angesema ukweli, bwana mimi nimeumia sehemu fulani, ili watu wajue.
Tano, kwani unaficha? Eti bibi mpaka mumbebe? Hawezi kunyanyuka.
Hawezi kunyanyuka, yani tunamsaidia kwa maji na mimi na mwenzangu huyu. Hawezi kunyanyuka mpaka anatoka wale wadudu.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona, msaada of course unahitajika, lakini naahidi nitarudi.
Na mimi nachoka.
Kavae nguo twende.
Nenda kavae nguo tuondoke.
Tano, nyanyuka. Ah, baba sijaongea na wewe baba. Nakuja baba. Ah, nyanyuka twende hospitali. Ah, ndo mnamnyanyua hivyo? Ah. Kwani wamekufanyaje Tano? Eti bibi wamemfanyaje mpaka hali imekuwa hivi?
Yaani atuelewe. Nani huo ni
Kavae nikupeleke hospitali. Taratibu nenda. Ah, naomba asaidiwe jamani, mtazamaji kama unavyomuona. Of course tunahitaji support yako. Hapa tunapoongea tunampeleka hospitalini ili walau kwanza tukamtibie. Maana maeneo ya mbele, ya nyuma yote inabidi, sababu inasemekana vidonda vikubwa sana. Haina jinsi mtazamaji, tunahitaji support yako. Tunampeleka Tano hospitali. Ya Tano jamani, anakwenda hospitali. Toka hapa, lakini kwa sasa ni haya, naomba tuelekee hospitali. Unajisikiaje?
Jamani mwenzangu.
Hujafuturu?
Mimi sijafuturu.
Jamani, hospitali si unaijua sijui eti. Hospitali gani tunaenda? Zakim. Dereva Zakim unakujua mambo dia.
Zakimu napajua.
Hospitali eh?
Zakimu hospitali napafahamu.
Tunakutana pale.
Haina shida.
Mtazamaji, kinachoendelea kwa sasa, Tano anakwenda hospitali. Tano, ongea lolote basi.
Ongea basi Tano.
Unajisikiaje sasa? Maana yake eti unajisikiaje?
Ongea kidogo. Unajisikia vibaya?
Hamna anayekuona wewe, ongea tu. Kwani wewe shida yako nini Tano? Eti Tano atasema tu. Atasema. Wacha tumtakie kila laheri. Wacha tuongozane. Tuelekee hospitali. Pole Tano.